Kipindi cha kwanza ni cha Musa. Kipindi cha kwanza ni cha Musa, kipindi cha pili ni cha Yesu, cha tatu ni cha Waisraeli. Musa, cha pili ni cha Yesu, cha tatu ni cha Waisraeli. Kipindi cha kwanza ni cha Musa, cha pili ni cha Yesu, cha tatu ni cha Waisraeli. Kipindi cha kwanza ni cha Musa. Kipindi cha kwanza ni cha Musa, ni cha Yesu, cha tatu ni cha Waisraeli. Kipindi cha kwanza ni cha Musa, ni cha Yesu, cha tatu ni cha Waisraeli. Kipindi cha kwanza ni cha Musa, kipindi cha pili ni cha Yesu, cha tatu ni cha Waisraeli. Kipindi cha kwanza ni cha Musa, ni cha Yesu, cha tatu ni cha Waisraeli. Kipindi cha kwanza ni cha Musa, ni cha Yesu, cha tatu. Kipindi cha kwanza ni cha Musa, kipindi cha pili ni cha Waisraeli, cha tatu ni cha Waisraeli. Mungu linde watu. Kipindi cha kwanza ni cha Musa, ni cha Yesu, cha tatu ni cha Waisraeli. Mungu linde watu. Kipindi cha kwanza ni cha Musa, ni cha Yesu, cha tatu ni cha Waisraeli. Mungu linde watu. Kipindi cha kwanza ni cha Musa, kipindi cha Yesu, cha tatu ni cha Waisraeli. Mungu linde watu. Kipindi cha kwanza ni cha Musa. Kipindi cha kwanza ni cha Musa, ni cha Yesu, cha tatu ni cha Waisraeli. Kipindi cha kwanza ni cha Musa, kipindi cha pili ni cha Yesu, cha tatu ni cha Waisraeli. Kipindi cha kwanza ni cha Musa, kipindi cha kwanza ni cha Musa, ni cha Yesu, cha tatu ni cha Waisraeli. Kipindi cha kwanza ni cha Musa, kipindi cha pili ni cha Yesu, cha tatu ni cha Waisraeli. Kipindi cha kwanza ni cha Musa, ni cha Yesu, cha tatu ni cha Waisraeli. Kipindi cha kwanza ni cha Musa. Kipindi cha kwanza ni cha Musa. Kipindi cha kwanza ni cha Musa, ni cha Yesu, cha tatu ni cha Waisraeli. Kipindi cha kwanza ni cha Musa, ni cha Waisraeli. Kipindi cha Kwanza ni cha Musa, ni cha Yesu, cha tatu ni cha Waisraeli. Kipindi ni cha Yesu, cha tatu ni cha Waisraeli. Kipindi cha kwanza ni cha Musa, ni cha Yesu baba, cha tatu ni cha Waisraeli. Tatu ni cha Waisraeli. Mungu linde watu. Kipindi cha kwanza ni cha Musa, ni cha Yesu baba, cha tatu ni cha Waisraeli. Mungu linde watu. Kipindi cha kwanza ni cha Musa, ni cha Yesu baba, cha tatu ni cha Waisraeli. Ni cha Yesu baba, cha tatu ni cha Waisraeli. Kipindi cha kwanza ni cha Musa. Kipindi cha kwanza ni cha Musa, ni cha Yesu baba, cha tatu ni cha Kipindi cha kwanza ni cha Musa. Kipindi cha Musa, kipindi cha pili ni cha Yesu baba, cha tatu ni cha Waisraeli. Kipindi cha kwanza ni cha Musa, cha tatu ni cha Waisraeli. Kipindi cha kwanza ni cha Musa, cha Yesu, cha tatu ni cha Waisraeli. Kipindi cha kwanza ni cha Musa, kipindi cha pili ni cha Yesu baba, cha tatu ni cha Waisraeli. Mungu linde watu. Kipindi cha kwanza ni cha Musa baba, ni cha Yesu baba, cha tatu ni cha Waisraeli. Mungu linde watu. Kipindi cha kwanza ni cha Musa, ni cha Yesu baba, cha tatu ni cha Waisraeli. Mungu linde watu. Kipindi cha kwanza ni cha Musa, ni cha Yesu, cha tatu ni cha Waisraeli. Mungu linde watu. Kipindi cha kwanza ni cha Musa, ni cha Yesu, cha tatu ni cha Waisraeli. Mungu linde watu. Cha pili ni cha Yesu, cha tatu ni cha Waisraeli. Mungu linde watu. Kipindi cha kwanza ni cha Musa,
Cha pili ni cha Yesu, cha tatu ni cha Waisraeli. Mungu linde watu.
Kipindi cha kwanza ni cha Musa,
Kipindi cha pili ni cha Yesu, cha tatu ni cha Waisraeli. Mungu linde watu.
Kipindi cha kwanza ni cha Musa,
Kipindi cha pili ni cha Yesu, cha tatu ni cha Waisraeli. Mungu linde watu.
Na Yesu Kristu mwana wa Mungu. Sisi kanisa la tatu Malkia wa Ubembe tunajua bel et bien kama Yesu Kristu ni mwana wa Mungu. Tunakatala ni mwana wa Mungu, na kwa mkono wake ndio ilituma agano jipya linaonekana. Lakini yeye Yesu Kristu mwana wa Mungu alikuwa mikono wazi. Manake Yesu jinsi anaonesha alikuwa na mikono wazi, hakukuwa na sheria ya kuongoza watu. Na ndio maana Yesu alikosa sheria ya kuongoza nayo watu. Ndio munaona leo dunia hakuna sheria.
Hakuna sheria. Sababu hii yote ulimwengu ambao inaongozwa leo, kineno la Mungu inaongozwa na Yesu Kristo, ni kizazi cha nani? Kizazi cha Yesu Kristo. Na bali kwenye wao ni kizazi cha Yesu Kristo. Na Yesu Kristo hapa iko mikono wazi. Ndio hii tatizo yenyewe watu wanaona ni ulimwengu wote. Ulimwengu uko na shida. Sababu Yesu hakuachiwa sheria ya kuongoza naye. Jambo, ya pili, ya tatu.
Jambo. Jambo. Bubasha.
Hata muliona waliunda manations juu ya kupima wende inaweza kusaidia kubeba watu kisheria. Zile sheria zinasimama?
Hapana.
Leo waliunda ma droit de l'homme. Droit de l'homme leo iko inatetea watu?
Hapana baba.
Hapana, sababu Yesu ilibidi Yesu alisema yeye selo yeye muache magugu na ngano zikomae pamoja, sababu mwenyewe atakuya nyuma yake ndio mwenyewe atakuya kuja. Halo.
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 Hello.
Bubasha Saint-Esprit.
Na kwa sababu Yesu hakukuwa na sheria na alikuwa mikono wazi, leo hii mwanadamu anachukua chuma fulani kuua mwingine, haiko shida. Sababu Yesu hakupewa sheria, na hii kizazi ni kizazi cha Yesu Kristo kiroho. Ukikamata bunduki unaua mwingine, haiko shida, hakuna hukumu. Ndio hali yenyewe wa Kristo wanaishi naye mulimwengu mzima. Unaona mwenyewe anauana leo, anaenda anapelekwa serikalini, tena wale mtu anafanya nini? Wanasema hakuna preuve. Mtu mwenyewe aliuana, anaua mtu na wanamuona na ile chuma, kama ni bunduki, kama ni mpanga, anapelekwa kwa mahakama, anarudishwa ile mtu, hakuna sheria. Eski hakuona preuve tangible haiko.
Umeona? Iko.
Pourquoi inalombeka tena arudie bila kuhukumiwa? Sababu haiko kipindi cha hukumu. Usihukumu ili usije ukahukumiwe.
Ukahukumiwa.
Ndio kisi Yesu anasema sema, mwache magugu zikomae pamoja, mimi mwenyewe atakuja kuchagua. Na yeye akupewa hukumu, ndio maana iko yake mikono wazi. Halo!
Halo.
Halo!
Halo.
Hello.
Bubasha Saint-Esprit.
Na wa mwisho ni yule mwenye iko na kitabu. Na hili kitabu ni kitabu cha tatu tulisoma ndani ya Lubunga. Ufunuo 20 mstari wa 12 kushuka. Kitabu cha tatu. Maana mtu wa tatu. Kama kitabu cha kwanza kiliwakilishwa na Musa, kama kitabu cha pili kiliwakilishwa na Yesu, kitabu cha tatu ni mtu wa tatu. Ni tata wa Halo.
Halo. Halo.
Halo.
Halo.
Hello.
Bubasha tata.
Tata wa Israeli iko na sheria ni mikono. Na mule mule mkitabu Mwagano Jipya, ukisoma kitabu cha Mathayo 12:42, ni malkia toka kusini atahukumu kizazi gani chenye alikutana malkia alikutana kizazi gani cha Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Jambo ya pili, ya tatu,
Jambo. Jambo. Bubasha tata.
kama ulimwengu wote unakubaliana na kanisa la tatu malkia wa Ubembe, hakuna shida na hukumu itaonekana. Lakini sababu manasuzi ziliundwa wakati wa Yesu, hakuna thamani ya mwili wa mwanadamu. Mwanadamu mwili wake unathamanishwa sawa vile dagaa. Hata dagaa zina vitengo ambao vinakataa watu kuua dagaa ndogo, si vile?
Ndio.
Inalinganishwa sawa na nyama. Hata nyama, kitengo cha environment kinaweza penda onekane na nyama.
Hapana.
Uiue ovyo ovyo, iko na sheria.
Hapana.
Lakini mtu leo, sababu droit de l'homme inashindwa kumaîtriser yenye balifanya kuzania bataweka sheria, na Yesu alikataa hakuna sheria mpaka mwenye atakuja nyuma. Ndio maana ulimwengu wote unatapakaa hapa na pale, watu kuuana sawa vile nyama. Halo!
Halo.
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 Hello.
Obasha Saint-Esprit.
Na wazungu walisema l'Afrique est le berceau de l'humanité. Ile berceau de l'humanité iko wapi mwa Afrika? Benye balishatembea kusionea Afrika yote. C'est où? Kwenye watu wanaweza kutana njoo kuko berceau de l'humanité. Lakini utaikutana iko hapa kwa makao makuu ya kanisa la tatu Malkia wa sawa vile mnakutana monima wa Utatu Mtakatifu, sawa jinsi inaandikwa kitabu cha Isaya 19:19.
Wa Ubembe.
Ah, hapana.
Kwa ule Utatu Mtakatifu unapatikana ni hapa.
Kwa ya kwangu.
Sawa vile l'Afrique est le berceau de l'humanité, c'est toujours dans notre pays, c'est le Congo. Précisément dans le Sud Kivu, en particulièrement dans la ville de Baraka.
Yako.
Allô?
Halo.
Allô?
Halo.
Hello?
Obasha Saint-Esprit.
Ville ya Baraka wapi? Mshimaki ya Place de l'Indépendance iko pale.
Ya pili.
Ile berceau de l'humanité iko hapa. Ni hapa ndio kuko chemchemi ya mibaraka.
Ya mibaraka.
Mudunia, mu Afrike, mu Sud Kivu, ni hapa ndio kuko berceau de l'humanité. Hapa ndio kuko chemchemi ya Halo.
Ya mibaraka. Halo.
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 Hello.
Obasha tata.
Kumbe watu tusikalie kulaumiana. Hii kipindi yenyewe batu biko mwayo, kipindi ya Yesu Kristo, batu basilaumiana, sababu ni kipindi kizima na kinasindikizwa na maverse bibliki yake ya mtu asihukumu mwingine. Kwa hiyo tunasogeza watu wote waje kukumbatia Tata wa Iselelwa, sababu ni yeye mshauri sasa mpya, ni yeye neno mpya, ni yeye Mungu ambaye anawasili mwenye anatimiza Utatu Mtakatifu. Jambo ya pili, ya tatu, ile en grosso modo ndio kifupi, sitabeba vya mingi sababu tuliongea vya mingi, sitabeba vya mingi.
Jambo. Jambo. Obasha tata.
Baadhi yenu kuna watu ambao wananyamba uoga, wakiona saa ni saa atakufa. Sasa ni vile?
Hapana.
Hapana. Ingine yote tunayaachia Mwenyezi na paradiso yake.
Mwenyezi Mungu
Watu wasikamatane kumiadi, watu wasilaumiane, lakini kwa pamoja na Wakristo na watu wa Agano la Kale na wafalme wa kanisa la tatu Malkia wa Ubembe, tuwe pamoja, tuungane, tuone ndio jinsi vinakuwaka. Kama wewe uliwahi kuzaliwa kuwa mtoto wa kwanza, utazuia wa pili asikue?
Hapana.
Utazuia watatu asikue?
Hapana baba.
Kama watatu anakuambia mimi ndio mtoto wa tatu mwenyewe nilizaliwa, ni mubaya?
Hapana baba.
Kumbe watu wasogee mbele ya Embwe Ntachimama Tata wa Iselelwa, waje wasogee ndani yake, yeye atawabariki na atawapa amani, sababu ni hapa ndio kuko amani mudunia mzima. Wengine wote huko kwenye wanaishi ni unafiki, sababu tunaambiliwa na communication namba 534, wenye roho moja wana
Unafiki. Wana ushirika.
wasio na uwezo umoja wana maana yake wenye kuwa na uwezo umoja ndio wenye kushirikiana, wasio na uwezo umoja bali wanaishi kwa
Hawana ushirika. Hawashirikiani. Unafiki.
Watu wote wa Kristo wote wanaishi kwa Halo! Halo!
Halo!
Hello!
Obasha Saint-Esprit.
Tunawashukuru na kizani vipindi vingine vyote vinaendeshwa na mwongozi sasa wa ceremony. Karibu.
Kipindi cha pili ni cha Yesu, cha tatu ni cha Waisraeli. Mungu ndiye watu.
Kipindi cha kwanza ni cha Musa,
Kipindi cha pili ni cha Yesu, cha tatu ni cha Waisraeli. Mungu ndiye watu.
Kipindi Cha kwanza ni cha Musa,
Kipindi cha pili ni cha Yesu, cha tatu ni cha Waisraeli. Mungu ni watu.
Kipindi cha kwanza ni cha Musa,
Kipindi cha pili ni cha Yesu, cha tatu ni cha Waisraeli. Mungu ni watu.
Kipindi cha kwanza ni cha Musa,
Kipindi cha pili ni cha Yesu,
tatu ni cha Waisraeli.
Mungu ni watu.
Kipindi cha kwanza ni cha Musa,
Kipindi cha pili ni cha Yesu, cha tatu ni cha Waisraeli. Mungu ni watu.
Kipindi cha kwanza ni cha Musa,
Kipindi cha pili ni cha Yesu, cha tatu ni cha Waisraeli. Mungu ni watu.
Kipindi cha kwanza ni cha Musa,
Mungu ni watu.
Kipindi cha kwanza ni cha Musa,
Kipindi cha pili ni cha Yesu, ni cha Waisraeli. Mungu ni watu.
Kipindi cha kwanza ni cha Musa,
Kipindi cha pili ni cha Yesu, cha tatu ni cha Waisraeli. Mungu ni watu. Uongozi wa moyo watu.
Kipindi cha kwanza ni cha Musa,
Kipindi cha pili ni cha Yesu, cha tatu ni cha Waisraeli. Mungu ni watu.
Kipindi cha kwanza ni cha Musa,
Kipindi cha pili ni cha Yesu, cha tatu ni cha Waisraeli. Uongozi wa moyo.
Kipindi cha kwanza ni cha Musa,
Kipindi cha pili ni cha Yesu, cha tatu ni cha Waisraeli. Mungu ni watu.
Kipindi cha pili ni cha Yesu
Cha tatu ni cha Waisraeli. Mungu ni watu.
Kipindi cha kwanza ni cha Musa,
Kipindi cha pili ni cha Yesu, cha tatu ni cha Waisraeli. Mungu ni watu.
Kipindi cha kwanza ni cha Musa,
Kipindi cha pili ni cha Yesu, cha tatu ni cha Waisraeli. Mungu ni watu.
Kipindi cha kwanza ni cha Musa,
Kipindi cha pili ni cha Yesu, cha tatu ni cha Waisraeli. Mungu ni watu.
Kipindi cha kwanza ni cha Musa.
Kipindi cha pili ni cha Yesu, cha tatu ni cha Waisraeli.
Valoriser déjà hii quartier ya huku, batu bengi batapenda bakie kujenga huku, na peut-être kutakuwa ingine maendeleo, ingine masomo, ma université manini, ma hôpitaux na kadhalika. Sisi tunaomba, tunapenda hii mnafanya hapa Mshimbaki de muipanue fasi ingine katika jiji la Baraka, muipanue fasi ingine katika mtaa wetu wa Fizi, na fasi ingine katika région yetu ya Sud Kivu. Isikuwe tu hapa Baraka, hapa Baraka tu, kufanya ma extension fasi ingine kwa msaba watu wengine, parce que fasi ingine abajue hii kanisa. Mimi najua kujua ndio hapa hapa Baraka. Kumbe muko na kitu, mna eve yenye Mungu alibafunulia, muko na kitu yenye Mungu alitia ndani yenu, muko na maendeleo Mungu alitia ndani yenu, na ile muifanye ma extension iende nafasi nyingine. Hatutasema ya mingi sana, vraiment ni shukurani, shukurani tu. Tunashukuru kwa jina ya meya, tunawapigia asante, merci beaucoup.